Jela si kifo ni moja ya misemo adhimu kabisa kwenye baadhi ya ngoma za wazee wetu wa miaka hiyo. Walikuwa wakiamini kwamba mtu unakwenda gerezani kujifunza na kisha utarudi uraiani kurekebisha yale ambayo uliweza kuyakosea, right? Msemo huu umethibitika rasmi kwa msanii wa kizazi kipya TZ Official Baba Levo. Of course Baba Levo ambao alikutana na ngoma kalikali sana. Msanii huyu kutoka kule mkoani Kigoma, of course uliweza kutupwa ndani miezi 4 iliyopita kwa kosa la kumjibu vibaya afisa usalama wa maeneo fulani fulani hivi. So Baba Levo aliweza kupigwa miezi 4 gerezani na alifungwa na gereza mojawapo huko mkoani Kigoma, lakini baada ya kuweza kutoka uraiani, Baba Levo kaamua kumbushie sio mbaya sana amua kumbushia yale ambayo alikuwa anafanya akiwa mtaani. Lakini cha kwanza ukifanya Baba Levo baada ya kufika uraiani ni kumpigia video call rafiki yake wa kizazi kipya wa muda mrefu sana Peter Msechu. Of course Baba Levo aliachiwa huru Novemba 21 siku ya jana baada ya kutumikia kifungo chake cha miezi 5 huku kifungo ambacho aliongezewa ikabadilishwa. Sasa ameamua kumkumbuka rafiki yake na mtani wake ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Peter Msechu ambao wamezungumza kwa njia ya video call. Of course kwenye ngoma hiyo Baba Levo alimwambia Msechu hivi: nimetoka gerezani baba, nina hela, ukileta utani na kufunga. Baba Levo. Of course Baba Levo, karibu uraiani, welcome again. Punguza kiburi bana, maisha yaendelee, si ndivyo bwana diwani? Okay, call me 7, this is Us Media. Hala.